Kuna muda wema unaofanya kwa watu huwa inafikia wakati wale watu kwa roho zao mbaya, basi huwa wanajifanya kwamba wanasahau wema ule, na wanajifanya kana kwamba wewe huna jema ulilolifanya kwao. Wanajitahidi kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba wanakupotezea, lakini wema ambao umewafanyia unawasuta katika nafsi zao, na ndipo ambapo wanashindwa kukusahau kutokana na ule wema ambao umeufanya kwao. Usirudi nyuma, endelea tu kuwafanyia wema pale ambapo unaweza kuwafanyia wema, lakini usilazimishe moyo wako kufanya wema pale ambapo moyo haukubali kufanya wema. Lakini jitahidi sana kadri ya uwezo wako kuwa mwema kwa watu. Unapofanya mema kwa watu, usitegemee kwamba watu watakulipa yalokuwa mazuri, na mara nyingi sana umfanyia wema huwa anakulipa mabaya, ila pale ambapo atakuja kutanabahi kwamba ubaya wake ameupeleka sehemu ambayo sio, itakuwa ni too late, kwa sababu atakuja kuhitaji kile ambacho kitakuja kumsaidia kwenye maisha yake, kitakuwa hakipo tena, umeshakiondosha, kwa sababu uondokaji wako utamfanya kwamba akose mema ambayo wewe ulikuwa unamfanyia. Na mara nyingi sana wale ambao unawafanyia ukarimu, ihsani, wema, uzuri katika maisha yao, basi wanapopata nafasi kwako wewe wanakutendea mabaya. Kwa hiyo usiangalie ubaya wao, lakini angalia unapata malipo gani kwa Mola wako kwa wale ambao wanakufanyia wewe ubaya.